Ndio tumefika hiyo wakati wa kulima, na kama county tumejipanga. Mwaka uliopita tulipeana mbolea na fertilizer na seed kwa wakulima 21,900. Huu mwaka tumejipanga tutapeana wakulima 22,500. Saa hizi tuko kwa ile wakati wa procurement kununua hiyo seed na fertilizer, na nadhani tutaweza kuwapa kabla hawajaanza kupanda. Na mambo ya hizi fake seeds, hata sisi tumesikia kumekuwa na fake seeds, lakini bado serikali kuu inafanya upelelezi kuona hii fake seed ilitoka wapi. Saa hizi tunawahimiza wakulima wetu wawe macho kabisa ku make sure ati wasipate zile fake seed. Na saa hizi tutaambiwa na national government what to look out for ndio tusipate hizo fake seeds. Kila mkulima akifanya juhudi, tunatakana kutoa magunia milioni 4 kwa mwaka, na sisi tumefanya estimate yetu kama Wizara ya Ukulima, tunatakana tutumie milioni 1.800 kwa kula kwa mwaka mmoja. Tutabaki na milioni 1.200 ile mazao tunaweza kuuza, ndio wakulima wetu wawe na pesa mfukoni. Lakini ubaya ya wakulima wengi hurush kuuza haya mazao kama bei iko chini sana. So saa hizi tunataka kuwauliza wakulima, tukifika huo wakati wafanye nini storage mpaka wakati wenye bei imeenda juu. Lakini tunatakana tuwe tunapata almost 4 million bags, 90 kilogram bags. Tuna extension officers kwa kila ward wenye wanatakana wao wanafanya kazi karibu sana na wakulima wetu kuwa advise so that hizi magonjwa zote tujue zimetokea wapi. Wakati mwingi huwa mchanga wenye unatumia si mzuri sana na unaleta hii maradha yote kwa ukulima wetu. So tumewaambia extension officers wasaidie wakulima wetu kuwa advise the best methods ndio tusiwe na hizi shida. Insurance, kama county hatuna budget yenye inaweza kutusaidia tukafanya insurance, lakini tuna advise most of our farmers wenye wanaweza kuweza kununua insurance wanunue insurance, kwa sababu it is very important kuwa na insurance, na tuna kampuni zenye tuna recommend. Sasa kama kuna mkulima yeyote mwenye anataka kufanya insurance, akiapproach ministry yetu, tunaweza kumadvise zile kampuni zenye zinapeana insurance. Lakini kama serikali saa hizi tuna budget constraints sana, hatuwezi kupeana hiyo insurance kwa wakulima. Kama wizara ya kilimo, saa hizi naambia wakulima wetu wafanye kitu kinaitwa kwa kizungu diversification, wasipande mahindi peke yake. Na sometimes ukirotate different plants kwa mchanga, hiyo mchanga inakuwa na rotuba. So tuko tunawa advise wawe wana rotate mimea, na tuna recommend mimea mingi. Saa hizi tunafanya bananas kidogo, tuna recommend avocado kidogo, tuna recommend hata kurecommend kahawa, so that tusiangalie tu mahindi peke yake. Na kuna mimea zingine zenye ziko za export zenye zinaweza kuweka pesa mfukoni. So mahindi ni mzuri kwa sababu mahindi ni chakula, lakini tunaambia wakulima wetu wasiangalie mahindi peke yake. Hata mboga, ukiangalia mboga saa hizi, mboga inaleta pesa nyingi sana. So tuko tuna advise our farmers ati to diversify, tusiangalie tu mmea mmoja.
Na saa zingine ukipanda tu kitu kimoja, hiyo kitu kikidai au kikifail, unakuwa na shida. So tunataka watu wetu wasiangalie tu mahindi mahindi peke yake. Tulikuwa tumenunua pikipiki 25, lakini bado tuna mpango wa kuincrease the numbers ya hizo pikipiki kwa sababu all extension workers hawakupata hiyo transportation, na hiyo transportation itatuwezesha kufikia wakulima wetu. Saa hizi registered wakulima wako 280,000 na hizo pikipiki 25 haziwezi kuwafikia. So tuko na mpango through program ya NAFCVD kununua pikipiki zingine so that tufikie wakulima wetu wote.